Kwa mimi ilikuwa sina inspired mtu ambaye wa kuniinspire mimi hakuwepo. Sikumbuki, nafikiri itakuwa ni mama na babangu mzazi. Sababu naijua kwa nini namtaja mama na baba. Baada ya harakati nyingi sana za kanisa, mimi niliombwa kwenda kushiriki. Watu walitoka, yani unajua kuna ile mwezi wa 8 watu wanatoka, wanasafiri, wanaenda kufanya mambo nje. Ya. Kwa hiyo mimi ninachokumbuka niliombwa pale na baba akasema kama nafasi ipo, dogo anajua, mpe nafasi. Nafikiri ndio hivyo. Ya, lakini nimekuwa nikifanyia mazoezi wakati wote, nyakati zote. Wakati mwingine naweza nikarudi nyumbani kama nimelewa, wakati mwingine hadi wife anashangaa, umeona hivyo yani wakati mwingine narudi kama nimechanganyikiwa, yani na maisha tu wife, ili mradi nione, je, nikisimama mimi kama mimi, je, anakuaje? Basi
Ndio, wewe unafanya kazi ya sanaa ya uigizaji, kwa hiyo lazima uwe una fit katika kila kipengele.
sawa sawa,
Mimi nitaitafuta hiyo movie ya Fimbo ya Uzalimu ili kusudi niweze kujua humu ndani kuna nini.
fanya hivyo.
Sawa. Vipi, umeoa?
Nimeoa. Nimeoa?
Wow.
Yes.
Mke wako na yeye pia ni mwigizaji au?
Na mke wangu, not as such. Mke wangu kuna kamovie ambako mpaka sasa hivi sawa nimemshirikisha kacheza, lakini nimemuona kama anaweza kawa mwigizaji. Yeah.
Kwa kusema hivyo, unaweza kuniambia kwamba unapata changamoto gani kati ya kazi yako ya sanaa na mahusiano yako katika familia?
Changamoto nyingi. Changamoto nyingi sana. Changamoto nyingi kusema kweli, unaweza ukawa unaenda kushoot, sawa, nyakati ambazo sio sahihi. Unajua kushoot ni muda wote. Unaona, scene inakuhitaji muda fulani. Inakuhitaji pengine inakuhitaji saa 2. Sio, umeelewa? Alafu huyu mwenzi wako wakati huo pengine anakuhitaji kwa mambo mengi, siwezi kuongelea.
Mbali na kazi yako ya uigizaji, unajishughulisha na shughuli gani?
Okay. Mbali na kazi yangu ya sanaa na baadhi ya vitu ambavyo navifanya, nilikuwa sehemu moja Tanzania Breweries pale wanapiga, lakini nimetoka mwaka jana mwezi wa 9 nimetoka pale na shughuli zangu nyingine na boda boda, umeona, na dogo anapambana hapo. Lakini nikiachana na hiyo, kuna sehemu nitafutia riziki ambayo ni kijijini kidogo hapa, kama unaelekea Geita Ifugani pale. Yeah. Natafuta riziki kwa sababu kuna sehemu nimeseti, unajua hatuwezi kuongea kila kitu.
Bwana yeye wa Tanzania, msipende kuwa na kazi moja tu ya uigizaji. Sasa kama kazi inachukua mwaka, utakuwa huna hela. Jaribuni kutafuta makando kando mengine ili kusudi nini maisha yaendelee. Tunapata mlo wa siku inatosha, familia inaridhika kabisa. Bwana Boyd, ni msanii gani ambaye unatamani uje ufanye naye kazi?
Kwa wasanii, kwa wasanii ni wengi, lakini kwa mimi binafsi hilo swali zuri sana. Alafu sijui umejuaje, yani kwamba ulikuwa unajuaje kwamba nafsi yangu inatamani nini? Mimi sitamani msanii mkubwa kwa sababu mimi ni msanii mdogo, nimezalishwa na msanii mdogo, na Mimi naenda kufanya kitu kikubwa. Unaona?
Na imani pia.
Yep. Kuna msanii mmoja katengenezwa na zaidi ya uwezo, yani hii crew moja iko Goma hapa. Ni msanii wa hapa hapa Mwanza. Huyu jamaa anaitwa Liki. Yeah. Natamani sana nifanye kazi kubwa na yule jamaa hapa hapa Mwanza.
We, Liki huyu huyu namfahamu mimi?
Yeah. Sio Liki, Liki.
Ndio nakwambia Liki huyu huyu namfahamu mimi?
Ah, wewe unamfahamu Liki?
Si huyu Liki huyu anakaa wapi hapo? Anakaa Igoma. Anafanya kazi na Zoo Production. Au sio huyo?
Huyo huyo. Huyo huyo. Liki yuko vizuri sana.
Ya, mimi mwenyewe Liki namkubali. Hivi wewe kwanza umesha subscribe channel yetu ya First TV TZ?
Hapa.
Sasa unafeli wapi? Yaani wewe chukua simu yako, ingia YouTube, tafuta channel yetu ya First TV TZ, subscribe, like, comment na ushare. Alafu nini? Mimi Liki nishaenda kufanya naye mahojiano. Yaani nishae kufanya naye interview.
Subiri. First TV TZ.
Ya First TV TZ.
First TV TZ. Okay.
Yaani hapo ukifika pale sio unaangalia tu unapita. Subscribe, like, comment na ushare. Jamani hiyo channel yetu. Alafu Liki mimi nishaenda kufanya naye mahojiano. Wewe ukiingia tu pale unamkuta Liki. Alafu Liki mwenyewe aliniambia amefanya kazi moja hivi bomba inaitwaje Kwetu Uswahilini bwana. Kwetu, yani ile movie kapiga kweli, kafanya kitu bomba sana.
Na nimefanya naye kazi ile. Namjua, najua alichokifanya, ndio maana nikasema siwezi kuzungumza maneno matupu. Kuna watu wako chini, kuna watu wako hapa underground. Wanajua, wanajua, wanajua. Sure.
Kweli nakubali kuna watu ambao wako underground na wanafanya kazi zao vizuri. Jamani, Watanzania mnapofika katika library msipende kuuliza jamani sijui ile ikatoa movie. Uliza movie gani mpya imeingia, ipo sokoni. Kuna wasanii huku chini wanafanya kazi zao vizuri sana na kazi zao kwa kweli ni bomba. Unaweza ukaniambia ni msanii gani ambaye unatamani kukutana naye?
Kweli my wish nikutane na wasanii wengi sana ambao kwangu mimi nilikuwa nahisi kama ni ndoto yangu. Msanii mmoja ni Gabo. Natamani sana nikutane na Gabo, hata nisipofanya naye kazi, nikikaa naye ni kama mtu wangu ambaye tunaweza tukakaa mezani tukashauriana. Hiyo moja. Lakini pia JB Jacob, ni wasanii ambao mimi najua hata kama sijafanya kazi nao wanaweza wakanipa maneno mawili, lakini sio kwamba nifanye nao kazi kwamba mimi bila wao siwezi.
Mawazo nini?
Sio kweli, ila nikikaa nao wanaweza wakanipa mawili matatu. That's it.
Na vipi ukakutana na Gabo pamoja na JB First TV TZ tukakuletea watu hawa wawili, utawaambia kitu gani?
Ase, kwanza mnanifurahisha sana. First TV TZ mnanifurahisha.
Yeah.
Kitu kimoja ambacho pengine ningemwambia Gabo, mimi kama mimi, yule ni mtu mmoja ambaye nimemfuatilia sana. Achana na ile Afrika Kusini alikokwenda anafanya kwake, sijui kutafuta wale ndugu zetu ambao wanaishi kule katika mazingira ambayo yanajulikana magumu, unajua. Lakini mimi kama mimi ningemwambia Gabo ya kwangu ya moyoni, namna gani anaweza kuinua vipaji vya Tanzania. Yeye ana uwezo. Naam. Lakini sasa hivi asije akapotea kama watu wengine kwamba sanaa imeshuka basi naye akarelax. Hiyo sio. Lakini pia JB kwa sababu katangaza sawa kuachana na tasnia hii, habari kwangu mimi sawa sijaichukulia wepesi. Umeona bado tunahitaji watu wa kututoa, bado tunahitaji watu wa kututoa hapa kutupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo kama Gabo nani ma JB anasimama nyuma ya kamera sawa, lakini mimi sidhani kama hiyo yuko sawa. Na Tanzania ina shida hii moja. Sisi tuna shida moja. Huu ujumbe ufike bana. Huu ujumbe ufike. Mmoja akijiona kwamba yeye atapotea, anaanza kujitoa. Hiyo sio issue. Hiyo sio issue. Una uwezo, fanya kazi, fanya kazi. Tafuta namna nyingine, nenda huko maporini watu wanakutegemea, toka kivingine. Tafuta namna yoyote yani utoke, yani tuendeleze sanaa. Yani naumia mno, unajua. Naumia mno yani kwa sanaa ya Tanzania. Yani umelizika nini? Umelizikaje yani kwa mfano? Watu wanakuamini huko, wanakutegemea. Kuna watu huku yani chini. Asante yani kwa hiyo.
Jamani, JB, Gabo, kuna watu huku chini, wasanii ambao wako huku chini wanawaangalia nyie kwa jicho la pekee sana, kwa jicho la karibu.
Yes. Yeah.
JB, umeamua kuwa nyuma ya kamera kama inavyosemekana, japokuwa sisi hatuna uhakika. Basi tunaomba, yani tunaomba usikae nyuma ya kamera, baki huku uweze kuigiza, maana kuna watu wanakuangalia wewe JB, kuna watu wanaangalia kazi zako, wanapenda kazi zako unazozifanya. Gabo, kuna watu wanapenda pia kazi zako. Wasipowaangalia ninyi, watawaangalia wakina nani? Tunaomba jamani, nyie ndio vioo vyetu. Sasa kioo kikivunjika jamani, tutakosa pa kujiangalia. Tunaomba muendelee kufanya kazi zenu vizuri, kwa sababu huku kuna watu wanatamani kuangalia. Na kitu kingine, Bwana Boyd bwana anatamani kukutana na nyie watu wawili. Kwa hiyo siku First TV TZ tukiwatembelea ili kusudi tuweze kukutana na nyie, tunaombeni msitu disappoint.
Exactly. Yeah.
Tunaombeni tuweze kukutana na nyie ili kusudi tuwakutanishe na Bwana Boyd bwana awaeleze aliyoko moyoni mwake.
Asante. Kweli kabisa.
Swali la mwisho, unapenda kuambia nini Tanzania?
Mengi nishazungumza, lakini niombe serikali hususan mama aliyeko madarakani.
Ndio.
Kabla ya yote nimshukuru kwa sababu kayafanya ya kwake ambayo hakuna aliyeyafanya. Tuzo sisi tulikuwa naisikia tu, unaona, na ni kweli Azam, lakini ilikuwa inapita chochoroni, lakini hii tuzo kama tuzo ambayo tumekumbukwa. Lakini pia naomba asiishie hapo, asiishie hapo, asimamie kwenye mkazo mmoja tu wa kusema kwamba kila sawa kazi inayopita kule sawa iangaliwe kwa umakini na tusaidiwe, maombi yetu sawa yaangaliwe pia. Unaweza kuomba mahakama mzee miaka miwili mitatu, sasa unafanya kazi lini? Utapokea shilingi ngapi lini? Imepita mikononi mwa watu, haijapita sawa. Hivyo tuangaliwe, tuangaliwe zaidi, yani tuangaliwe. Na mama aliyepo mimi namshukuru, aendelee atuangalie zaidi na zaidi na zaidi. Asante.
Kwa kweli ninashukuru kwa muda wako uliotupatia. Kwa wasaa huu naomba utupe ruksa tuweze kuongea na mke wako ili kusudi atuambie mawili matatu kuhusu wewe. Na anakusapoti vipi katika kazi yako hii ya uigizaji. Nadhani utaturuhusu, si ndio?
Hamna shida, ila ngoja nimuite kwanza.
Poa, naomba utuitie.
Waifu.